Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatican popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe aliomwandikia Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa nchini Tanzania, kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA, anawapongeza na kutumaini kwamba huduma ya upendo wa Kristo Yesu wanayoitekeleza itasaidia katika mchakato wa ujenzi na ukuaji wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Baba Mtakatifu asema huruma ya Mungu ndiyo mahangaiko ya upendo wake kwa binadamu dhaifu na mdhambi. Tutakushirikisha yale yaliyojiri katika maadhimisho ya kongamano la nne la makatekisa kimataifa. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA ni Dominika tarehe 11 Septemba mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ibada ya misa takatifu ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Hiki ni chombo cha kuwaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu, ikijishughulisha na shughuli zote za kuwaendeleza wanawake kiroho, kimwili, ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu kuliendeleza na kulistawisha kanisa na jamii kwa ujumla katika nyanja zote za kiroho, matendo ya huruma na kiuchumi, ikiongozwa na dhamira yake kuu, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Licha ya WAWATA kuanzishwa rasmi mwaka 1972 baada ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuridhia katiba yake, lakini pia chombo hiki ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani, yani WUCO, World Union of Catholic Women Organization, iliyoanzishwa mwaka 1910 yenye makao yake makuu Ufaransa.
Ni katika muktadha wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe ulioandikwa kwa niaba yake na Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu mkuu msaidizi wa Vatikani, kwenda kwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, anawapongeza na kutumaini kwamba huduma ya upendo kwa Kristo Yesu wanaoitekeleza itasaidia katika mchakato wa ujenzi na ukuaji wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa upande wake, Mama Monique Faye Thiandoum, makamu wa rais wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika, anawapongeza WAWATA kwa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya maisha na utume wao. Katika kipindi hiki WAWATA imekuwa na kukomaa na hivyo kusimama kidete katika mchakato wa maboresho ya maisha ya wanawake wa Tanzania, kwanza kabisa kama akina mama walioolewa, wanawake washoka, raia, vyombo na mashuhuda wa maendeleo fungamani ya binadamu. Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika inawapongeza WAWATA kwa ushiriki wao wa imani katika Kristo Yesu, mwana wa Bikira Maria, katika medani mbalimbali za kimataifa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. WAWATA inapongezwa kwa kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa amani, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, malezi na makuzi sanjari na maboresho ya maisha ya wanawake wa Tanzania katika ujumla wao. Mengi yamefanyika katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, lakini bado kuna changamoto, matatizo na fursa zinazopaswa kufanyiwa kazi na wanawake wote wa Katoliki nchini Tanzania kwa kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa WAWATA, na kamwe wasiwe ni watazamaji. Malezi na makuzi ya watoto na vijana yapewe kipaumbele cha pekee, kwani hawa ni tumaini na jeuri ya kanisa kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Kumbe ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, wanawake wanapaswa kusali, kutafakari na kushirikiana kutenda kama ndugu, ili mafanikio yanayopatikana yawe ni kwa ajili ya wote. Wanawake ni vyombo na mashuhuda wa Injili, dhamana na utume unaopaswa kuendelezwa na kudumishwa zaidi. Makamu wa Rais wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika na washukuru na kuwapongeza viongozi wa Kanisa la Tanzania kwa kushirikiana kikamilifu katika maisha na utume wa WAWATA katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, kwani mafanikio yote yaliyopatikana ni kutokana na umoja, ushiriki na utume wa watu wa Mungu nchini Tanzania katika ujumla wao.
WAWATA vikongwe waendelee kusimama kidete kuhakikisha kwamba wanawatia ari na moyo mkuu WAWATA vijana na chipukizi katika ushiriki wao. Bikira Maria Malkia wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika aendelee kuwalinda kwa tunza yake ya kimama na kuwasindikiza katika maisha na utume wao kama WAWATA.
Kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, wala sistahili kuutazama uso wako, Ee Yesu. Aibu imenishika.
Il Vangelo della liturgia odierna ci presenta le tre parabole della misericordia. Si chiamano così perché fanno vedere il cuore misericordioso di Dio.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, huruma ya Mungu ndiyo mahangaiko ya upendo wake kwa binadamu dhaifu na mdhambi. Mwenyezi Mungu anajisikia kuwajibika kwa maana ya kwamba anatamani kuwaona watu wake wakiwa na afya njema, furaha na amani tele nyoyoni mwao. Hii ni njia ambayo upendo wa huruma ya Wakristo inapaswa pia kujimwilisha. Huruma ndiyo msingi thabiti wa uhai wa kanisa. Kazi zake zote za kichungaji zinapaswa kufungamanishwa katika upole linalouonesha kwa waamini. Hakuna chochote katika mahubiri na ushuhuda wake kwa ulimwengu kinachoweza kukosa huruma. Umahiri wa kanisa unaonekana kwa namna inavyoonyesha huruma na upendo. Huruma ya Mungu inafungua malango ya moyo ili kuonesha upendo na ukarimu kwa watu wanaoishi katika upweke na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii, ili kweli waweze kujisikia ndugu na watoto wapendwa wa Baba wa milele, kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu, shilingi na kondoo aliyepotea. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco wakati wa tafakari yake kuhusu Injili ya Dominika ya 24 ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa, Yesu na mwenye dhambi, kuhusu kondoo aliyepotea, shilingi iliyopotea na mwana mpotevu, kielelezo cha Baba mwenye huruma na mapendo, anasema ni mifano ya huruma ya Mungu kwa mwanadamu dhaifu na mdhambi. Hili ni jibu makini dhidi ya manung'uniko yaliyokuwa yanatolewa dhidi yake. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Wao waliona mtindo huu wa maisha kuwa ni kashfa ya mwaka, lakini kwa Kristo Yesu kilikuwa ni kitendo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu unaoganga kuponya na kuokoa, na kwamba Mungu anawapenda wote kama watoto wake bila ubaguzi. Sehemu hii ni kiini cha Injili ya Kristo Yesu ambaye ni ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu unaowatafuta wale wote waliopotea. Mifano yote mitatu inaonyesha mapungufu katika maisha ya mwanadamu. Mchungaji amepoteza kondoo, mwanamke amepoteza shilingi, na baba mwenye huruma amempoteza mwana, ingawa alikuwa na mwanaye mkubwa, lakini akapiga moyo konde na kuendelea kumsubiri. Hiki ni kielelezo cha mtu anayependa kwa dhati, kwani hataki hata mara moja chochote kile kipotee. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema huruma ya Mungu ndiyo mahangaiko ya upendo wake kwa binadamu dhaifu na mdhambi. Huruma hii inamsumbua na kumnyima usingizi kiasi cha kuacha yote na kuanza kumtafuta binadamu dhaifu na mdhambi, ili akimpata aweze kumbeba na kumweka mabegani mwake, kielelezo cha baba mwenye huruma na mapendo thabiti, au mama anayeteseka kwa kukosekana kwa mtoto wake mpendwa. Mwenyezi Mungu anateseka pale mwanadamu anapokengeuka na kutopea katika dhambi, na daima anamsubiri ili aweze kutubu na kurejea tena, kama anavyosimulia Mzaburi akisema, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Baba Mtakatifu katika hali na mazingira kama haya na watupia waamini na watu wote wenye mapenzi mema swali chokonozi kwa kuwataka kutafakari maisha yao na kuangalia ikiwa kama kweli Baba mwenye huruma na mapendo amekuwa kwao ni mfano bora wa kuigwa.
Mambo yepi yanayowakwamisha katika maisha yao? Je, wanajitaabisha kuwatafuta wale waliopotea na kutokomea kule kusikojulikana? Waamini wanapaswa kuwa wakweli na watu wazi mbele ya jirani zao. Mwaliko wa kiinjili, waamini wajitaabishe kuwatafuta jirani zao kwa kuonyesha huruma na mapendo, kwa kuguswa na mahangaiko ya wale wanaokosekana, ili wote watambue kwamba wana thamani kubwa mbele na machoni pa Mwenyezi Mungu. Waamini wakimbilie ulinzi na tunza Bikira Maria ambaye kamwe hachoki kuwatafuta na kuwapatia hifadhi watoto wake wapendwa.
Baba Mtakatifu Francisco amekutana na washiriki wa mkutano wa tatu wa kimataifa wa makatekista Jumamosi tarehe 10 Septemba 2022 katika ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatikani. Katika hotuba yake amefurahi kukutana nao na kwamba ni furaha kwa sababu anajua vema jitihada yao katika kueneza imani, na kama alivyokuwa amesema Askofu Mkuu Fisichella, ambaye alimshukuru katika hatua hiyo kwamba wanatoka katika nchi tofauti na wao ni ishara ya uwajibikaji wa kanisa mbele ya watu wengi kama watoto, vijana na watu wazima ambao wanawaomba waweze kutimiza mchakato wa safari ya imani. Papa ameongeza, niliwasalimu wote kama makatekista, nilifanya makusudi. Ninaona katikati yenu maaskofu wengi, mapade wengi na watawa wengi. Hakika ningesema wao ni makatekista kwanza, kwa sababu Bwana anatuita sisi sote kuifanya Injili yake isikike katika moyo wa kila mtu. Ninakiri kwamba ninapenda sana mpango wa Jumatano, wakati kila wiki mimi ninakutana na watu wengi wanaokuja kuhudhuria katekesi na huwa ninawauliza iwapo wanashiriki. Ni muhimu kwa sababu ni wakati adhimu, kwani kwa kulitafakari neno la Mungu na mapokeo ya kanisa tunatembea kama watu wa Mungu, na pia tunaitwa kutafuta miundo muhimu ya kutolea ushuhuda Injili katika maisha ya kila siku. Papa Francisco amewasihi wasichoke kuwa makatekista, na sio kufundisha somo la makatekista, hapana, bali kuwa makatekista. Katekesi haiwezi kufanywa kwa saa moja kama ile ya shule, lakini ni uzoefu hai wa imani ambao kila mmoja wetu anahisi hamu ya kueneza kwa vizazi vipya. Bila shaka, Papa Francisco ameongeza, lazima tutafute njia bora zaidi na za kuhakikisha kwamba mawasiliano ya imani yanatosha kwa umri na maandalizi ya watu wanaowasikiliza. Na wakati huo huo ni mkutano wa maamuzi ya kibinafsi walionayo na kila mmoja wao. Ni kukutana baina ya watu pekee ndio hufungua moyo wa kupokea tangazo la kwanza na kutamani kukua katika maisha ya Kikristo kwa nguvu ile ile ambayo katekesi inaturuhusu kuitekeleza. Papa Francisco ameongeza, mwongozo mpya wa katekesi ambao umewasilishwa kwao katika miezi ya hivi karibuni utakuwa muhimu sana kwa kuelewa jinsi ya kufuata ratiba hiyo na jinsi ya kufanya kwa upya katekesi katika majimbo na maparokia. Aidha, akiendelea na hotuba yake kwa makatekista hawa kutoka ulimwenguni, amesema wasisahau kamwe kwamba kusudi la katekesi, ambayo ni hatua ya upendeleo wa uinjilishaji, ni kuja kukutana na Yesu Kristo na kumruhusu kukua ndani ya kila mtu. Kuhusiana na hilo, Papa amesisitiza, ndipo wameingia moja kwa moja katika maelezo maalum ya mkutano wao watatu wa kimataifa ambao ulizingatia sehemu ya tatu ya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kuna kifungu kimoja katika katekisi ambacho kinaonekana kuwa muhimu kwake Papa Francisco, ambacho amewakabidhi kuhusu kuwa wao mashuhuda wa maisha mapya. Kifungu hicho kinasema hivi: tunapomwamini Yesu Kristo tunawasilisha mafumbo yake na kuzishika amri zake. Mwokozi mwenyewe tunapofanya hivyo anakuja kutupenda sisi, baba yake na ndugu zake, baba yetu na ndugu zetu. Nafsi yake inakuwa shukurani kwa Roho, kanuni hai ya ndani ya mwenendo wetu. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu Francisco amesema hapa tunakuja kuelewa kwa nini Yesu alituambia kwamba amri yake ni hii: mpendane kama ninavyowapenda. Upendo wa kweli ni ule utokao kwa Mungu na ambao Yesu alifunua kwa fumbo la uwepo wake kati yetu, kwa mahubiri yake, miujiza yake na zaidi ya yote kwa kifo na ufufuko wake. Upendo wa Kristo unabaki kuwa amri ya kweli na pekee ya maisha mapya ambayo Mkristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu anaifanya siku baada ya siku katika safari ambayo hajui mapumziko.
Baba Mtakatifu amesema makatekista wote wanaitwa kufanya utu wa Yesu Kristo uonekane na kushikika, anayempenda kila mmoja wao, na kwa sababu hiyo anakuwa kanuni ya maisha yetu na kigezo cha kuhukumu matendo yetu ya kimaadili. Kamwe wasiende mbali na chanzo hiki cha upendo, kwa sababu ni hali ya kuwa na furaha na furaha kamili daima licha ya kila kitu. Haya ndiyo maisha mapya yaliyochipuka ndani katika ubatizo wetu, na kwamba tunao wajibu wa kushirikiana na kila mtu ili yaweze kukua ndani ya kila mmoja na kuzaa matunda. Papa ana uhakika kwamba safari hiyo itawaongoza wengi wao katika kugundua kikamilifu wito wa kuwa katekista na hivyo kuomba kupata huduma ya katekista. Papa amebainisha jinsi alivyoanzisha huduma hiyo kwa utambuzi wa nafsi kubwa inayoweza kutekelezwa katika jumuiya ya Kikristo. Amewaomba wasiogope, ikiwa Bwana anawaita katika huduma hiyo wamfuate. Watashiriki katika utume huo huo wa Yesu kwa kutangaza Injili yake na kutambua uhusiano wa kimwana na Mungu Baba. Papa Francisco, kabla ya kumaliza, amependa kuelezea historia binafsi. Amesema kwamba
E non vorrei finire, e lo considero una cosa buona e giustizia, senza ricordare i miei catechisti.
nisingependa kumaliza, naona ni jambo jema na haki bila kuwakumbuka makatekista wangu. Kuna mtawa mmoja aliongoza kundi la makatekista, wakati mwingine alifundisha, wakati mwingine wanawake wema wawili, wote wawili waliitwa Alisia. Ninawakumbuka kila wakati, na huyu mtawa alitoa misingi ya maisha yangu ya Kikristo ili kunitayarisha kwa komunio yangu ya kwanza katika mwaka wa 43-44. Bwana alinipatia neema kubwa sana. Alikuwa mzee sana. Nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nasoma nje huko Ujerumani, na nilipomaliza masomo yangu nilirudi Argentina. Kesho yake katekista huyu alifariki dunia. Siku hiyo niliweza kumsindikiza, na nilipokuwa pale nikisali mbele ya jeneza lake, nilimshukuru Bwana kwa ushuhuda wa mtawa huyo ambaye ametumia maisha yake karibu kwa kufundisha katekesi, kuandaa watoto na kwa vijana kwa ajili ya komunyo ya kwanza. Aliitwa Dolores. Ninawasindikiza nyote kwa baraka zangu, ninawakabidhi kwa maombezi ya Bikira Maria na mashuhuda makatekista wapo wengi na wapo katikati yenu. Amehitimisha kwa kuwaomba wasisahau kusali kwa ajili yake. Baba Mtakatifu Francisco amekutana na kuzungumza na washiriki wa kikao cha taasisi ya kipapa ya elimu ya sayansi Jumamosi tarehe 10 Septemba 2022. Amewakaribisha na kumshukuru mwenyekiti wake Profesa Joachim von Braun kwa maneno yake. Ameelezea shukurani pia kwa Askofu Marcelo Sanchez Sorondo ambaye alifanya kazi sana kama kansela wa huduma ya taasisi hiyo na ile ya sayansi jamii. Bwana amkirimie na kumjaza baraka nyingi na kumtakia kwa namna hiyo matashi mema ya miaka 80 ya kuzaliwa na furaha ya kustaafu ili kuachia wengine mamlaka na awe jasiri. Amemkaribisha kwa maana hiyo kansela mpya Kardinali Peter Turkson na kumshukuru kwa kukubali nafasi hiyo. Baba Mtakatifu akitazama mada iliyowaongoza ya mkutano wa mwaka kuhusu sayansi msingi kwa ajili ya maendeleo ya mwanadamu, amani na afya ya sayari, amesema ni matarajio ambayo yanazingatia wakati uliopo katika masuala ya msingi ambayo ubinadamu unakabiliana nao katika wakati huu wa kihistoria. Papa amesema awali ya yote alitaka kujibu swali moja ambalo si wachache hujiuliza kuhusu ni kwa nini mapapa kuanzia mwaka 1603 walipendelea kuwa na taasisi ya elimu ya sayansi. Sijui taasisi yoyote ya kidini ambayo mimi ninajua ina taasisi kama ya aina hiyo, na viongozi wengi wa kidini wala kuihusisha kutaka kuunda kama hiyo, hapana. Kwa kuachana na uundaji wa kihistoria, Papa amependa kutafsiri leo hii uchaguzi katika maono ya upendo na utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja ambayo Mungu alituweka sisi tuishi. Kanisa linashirikisha na kuhamasisha upendo kwa ajili ya utafiti wa kisayansi kama kielelezo cha upendo kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya fahamu za ulimwengu na wanyama na maisha mazuri ya maelewano na aina zake. Mtakatifu Tomasi alithibitisha kwamba mwisho wa ulimwengu mzima ni ukweli. Sisi sote ni sehemu ya ulimwengu huu na tuna uwajibikaji mmoja ambao unatokana na kwamba mbele ya hali halisi tunao uwezo wa kushangaza na tunajiuliza kwa nini. Kwa kutazama miaka iliyopita, Papa amekumbuka tamko la taasisi hiyo mbele ya dharura mbalimbali, iwe kwa ajili ya mgogoro wa vyakula na mapambano dhidi ya njaa, kwa ushirikiano na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu chakula kwa ajili ya afya za visiwa na mabahari, ikiwa ni pamoja na kuongezea nguvu ya kuimarisha ustahimilivu wa watu maskini inapotokea majanga ya hali ya tabia nchi. Amewapongeza wale wote walioshiriki kikamilifu, kwa mfano Profesa Von Braun kwa busara na kujitolea, ambapo ameleta mambo mapya katika maisha ya chuo hicho. Alipokea changamoto za leo hii kama fursa maalum za kisayansi, kuzishughulikia kwa kufanya kazi na wanasayansi ambao wanaweza kusaidia kutatua shida. Katika mkutano huo wamesisitiza sayansi msingi ambayo amesema hutupatia maarifa mengi mapya kuhusu dunia, ulimwengu na mahali pa mwanadamu ndani yake. Kwa maana hiyo, amewapongeza kwa kudumisha lengo la kuunganisha sayansi msingi na kutatua changamoto za sasa, kuunganisha unajimu, fizikia, hisabati, biokemia, sayansi ya tabia nchi na falsafa katika huduma ya maendeleo ya binadamu, amani na afya ya sayari. Mbinu hii unganishi ni muhimu sana kwa sababu mafanikio ya sayansi yanapoongeza mshangao wetu kwa uzuri na ugumu wa maumbile, kuna hitaji linaloongezeka la masomo ya taaluma mbalimbali yanayohusishwa na tafakari ya kifalsafa ambayo inaongozwa kwa ufupisho mpya. Maono hayo ya taaluma mbalimbali ikiwa pia yanazingatia ufunuo na taalimungu yanaweza kusaidia kutoa majibu ya maswali ya mwisho ya mwanadamu ambayo pia yanatolewa na vizazi vipya ambavyo wakati mwingine vinachanganyikiwa. Kumbe mafanikio ya kisayansi ya karne hii daima yanapaswa kuongozwa na mahitaji ya udugu, haki na amani, kusaidia kutatua changamoto kubwa zinazomkabili mwanadamu na makazi yake. Kwa maana hiyo, chuo cha kipapa cha sayansi ni cha kipekee katika muundo, utunzaji na malengo yake ambayo daima yanalenga kushirikisha mafao ya sayansi na teknolojia kwa watu wengi zaidi, hasa wahitaji na wasiojiweza. Papa amepongeza pia chuo hicho kulenga pia ukombozi kutokana na aina mbalimbali za utumwa kama vile kazi za kulazimishwa, ukahaba na usafirishaji wa viungo. Uhalifu huu dhidi ya ubinadamu unaokwenda sambamba na umaskini pia hutokea katika nchi zinazoendelea. Kwa maana hiyo, mwili wa mwanadamu hauwezi kamwe kuwa kama sehemu au kuwa ujumla wake kitu cha biashara. Kwa njia hiyo, Papa amefurahishwa kwamba taasisi hiyo inashiriki kikamilifu katika kuunga mkono madhumuni haya na angependa iendelee kufanya hivyo kwa nguvu inayolingana na hitaji linaloongezeka. Kwa ufupi, mafanikio chanya ya sayansi katika karne hii ya 21 yatategemea kwa kiasi kikubwa uwezo wa wanasayansi kutafuta ukweli na kutumia uvumbuzi kwa njia inayoendana na kutafuta kilicho sawa. Adhimu ni matarajio yake ya matokeo ya kazi yao. Pia zitakuwa muhimu kwa taasisi za elimu na kizazi kipya. Kwa wakati huu wa kihistoria, Papa amewaomba kukuza maarifa ambayo yanalenga kujenga amani. Baada ya vita viwili vya kutisha vya dunia, ilionekana kuwa dunia imejifunza hatua kwa hatua kuelekea kuheshimu haki za binadamu, sheria za kimataifa na aina mbalimbali za ushirikiano. Lakini kwa bahati mbaya, historia inaonyesha dalili za kurudi nyuma. Sio kwamba mizozo tu inazidi, lakini pia utaifa uliofungwa, uliochukizwa na mkali unaoibuka tena, na pia vita vipya vya utawala vinavyoathiri raia, wazee, watoto na wagonjwa na kusababisha uharibifu kila mahali. Migogoro mingi ya kivita inayoendelea inatia wasiwasi mkubwa. Papa amerudia kusema alikwisha sema ni vita vya tatu vya dunia vilivyogawanyika vipande, lakini leo hii labda tunaweza kusema ni vya jumla na hatari kwa watu na kwa sayari ni kubwa zaidi. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimshukuru Mungu kwa sababu kwa maombezi ya Maria ulimwengu ulikuwa umehifadhiwa kutokana na vita vya atomiki. Kwa bahati mbaya, lakini ni lazima tuendelee kuomba kwa ajili ya hatari hii ambayo ilipaswa kuepukwa kwa muda. Papa Francisco amesisitiza ni muhimu kuhamasisha maarifa yote kulingana na sayansi na uzoefu ili kuondokana na taabu, umaskini, utumwa mpya na kuepuka vita. Wanasayansi ulimwenguni kote wanaweza kuungana katika utayari wa pamoja wa kupokonya silaha za sayansi na kuunda nguvu ya amani. Kwa jina la Mungu aliyewaumba wanadamu wote kwa ajili ya hatima ya furaha ya pamoja, tunaitwa leo hii kutoa ushuhuda wa kiini chetu cha kindugu na cha uhuru, haki, mazungumzo, kukutana baina yetu, upendo na amani, kuepuka kukuza chuki, migawanyiko, vurugu na vita. Leo tunaitwa kwa uongofu wa kiikolojia ili kuokoa makao yetu ya pamoja na maisha yetu pamoja na yale ya vizazi vijavyo, badala ya kuongeza ukosefu wa usawa, unyonyaji na uharibifu. Baba Mtakatifu amewatia moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta ukweli, Uhuru na majadiliano, haki na amani. Leo hii kuliko hapo awali, Kanisa Katoliki lina wanasayansi wengi ambao wanapendelea na hata shukurani kwao. Na kwa kuhitimisha, amewahakikishia sala zake kwa kuheshimu kila mmoja imani yake na kila mmoja amewapatia baraka ya Mungu.
Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo.
Msemaji wa ofisi ya vyombo vya habari Vatikani, Daktari Matteo Bruni, katika ziara ya kitume ya Papa Francisco inayotarajiwa kwenda katika nchi kubwa iliyo kwenye makutano ya makabila, imani na tamaduni nyingi. Katika moyo wa ziara hii inawezekana kuwa na mazungumzo, kukutana na kutafuta amani tu kati ya ulimwengu tofauti wa kidini na kiutamaduni. Ziara ya Papa Francisco ni sehemu ya wakati wa mlinganisho wa kina na ile iliyofanywa kwa miaka 21 iliyopita na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye alikwenda huko akionyesha ubinadamu na ujasiri usio wa kipimo siku chache baada ya shambulio la kigaidi la minara miwili na Pentagoni huko New York, Marekani. Hata leo hii hali ya kimataifa imeathiriwa na wasiwasi wa kimataifa wa vita vya Ukraini na migogoro mingi ya dunia. Katika tukio hilo ambalo lilirejeshwa uhuru na umoja wa taifa na ulimwengu usio na jeuri, mashahidi wa imani wa karne ya 20 walikumbukwa na Papa. Kwa hakika alikuwa na maneno ya kutia moyo katika nyakati ambazo si rahisi za kupotoshwa. Daktari Bruni alikumbusha baadhi ya vifungu vya hotuba ya Papa Yohane Paulo wa Pili alipowasili Kazakistani. Kwa namna ya pekee akinukuu, alisema: Kazakistani, ardhi ya mashahidi na waamini, ardhi ya wahamishwaji na mashujaa, ardhi ya wanafikra na wasanii, msiogope. Ikiwa ishara za majeraha yaliyowekwa kwenye mwili wenu yamebaki ndani na mengi, ikiwa shida na vizuizi vinarundikana katika kazi ya ukarabati wa vifaa na kiroho, ubinadamu una upendo na haki kama kanuni yake, ni utukufu mkuu wa kazi ya aliye juu. Kwa sasa inasadikika kwamba wajumbe wapatao 108 kutoka nchi 50 wamethibitishwa, na katika matoleo yaliyopita ujumbe uliwakilishwa na kardinali, lakini wakati huu ni Papa mwenyewe. Kauli mbiu inayoongoza mkutano huo ni wajibu wa viongozi wa dini za ulimwengu na za jadi katika maendeleo ya kiroho na kijamii ya mwanadamu katika kipindi cha baada ya janga la Uviko 19. Mada zitakazoshughulikiwa ndogo ni jukumu la dini katika kuimarisha maadili ya kiroho na maadili katika ulimwengu wa kisasa, jukumu la elimu kwa kuishi pamoja kwa dini na tamaduni na kuimarisha amani na maelewano, mchango wa viongozi wa dini na wanasiasa katika kuendeleza mazungumzo na amani ya dini mbalimbali duniani katika mapambano dhidi ya itikadi kali na ugaidi hasa kwa misingi ya kidini, na mchango wa wanawake katika ustawi na maendeleo endelevu ya jamii na nafasi ya jumuiya za kidini katika kusaidia hali ya kijamii ya wanawake. Hata hivyo, siku ya Jumanne tarehe 13 Septemba 2022 Papa Francisco ataondoka kuelekea Kazakistani. Ni katika nchi hiyo yenye wakazi kati ya milioni 19.70 ni wa imani ya Kiislamu, wakati asilimia 26 ni Wakristo, wengi wao wakiwa Waorthodoksi. Kuna Wakatoliki wapatao 120,000. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokuletea yale yanayoendelea kujiri katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA nchini Tanzania. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa nikisepa kwa kuwatakia heri na baraka WAWATA wote popote pale walipo. Tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.